Haya, asanteni sana Wakenya wazalendo. Kwa majina najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Leo kuna vitu ambayo inafanyika ambayo tutaruhusu ifanyike kwa muungano wa Azimio. Na kuna vitu ambavyo tunaona kuna baadhi ambao wanajaribu kudanganya baba na tutakubali au wazidi kudanganya Raila Amolo Odinga. Number one, how comes mtu yenye hana faida kwa Raila Odinga anataka kutuambia kwamba aitwe Junet, ati Junet anafaa kutolewa kwa ODM? Pili, mwingine ambaye anatuambia kwamba ati tuwaite kina Joho. Ati wapewe punish. Ndugu yangu, kwanza enda ujisikishe na uoshe hiyo mdomo yako na maji moto. Kwa sababu huwezi kutuambia Junet. Hii mambo yenu ya blame game wabunge kutoka Luoland muache. Hii mambo yenu ya blame game MP from Luo Nyanza, muache hiyo mambo yenu. Muache hiyo mambo ya kublame kabila zingine kwa ndani ya ODM. Raila Amolo Odinga baba hajasema ya kwamba Junet ako na makosa. Joho baba hajasema ya kwamba Joho ako na makosa. Hatuwezi kuwa ya kwamba badala tujenge ili baba Raila Amolo Odinga kuwe president 2027, nyinyi mnataka kuharibu. The only MP ambaye anafaa ku remain Luoland, kubaki katika hiyo chama kuchaguliwa 2027 ni only one person, only Opiyo Wandayi. Hao wengine wote wanafaa kufagulia wote, hawana faida kwa Raila Amolo Odinga. Kura mwaka jana kura ililala kwa Nyanza, Luoland, kura 500,000. Ruto alitushinda na kura ngapi? Sisi kama watu wa Azimio. Only 200,000. Angalia hiyo kura na kura ililala kwa Luoland. Kura 500,000. Alafu bado kuna takataka zingine wanakaa fulani wanataka kusema ati Junet apewe punishment. Mandugu zangu, tutasimama na Junet. Na ninaomba kwa sababu Junet ni mbunge wangu. Suna East constituency, ninatoka kwa ward. Huyu ni mbunge wangu. Opasi Primary. Tafadhali kama unataka kupoteza constituency moja, mujaribu kutoa Junet kwa ODM, tutamchagua independent without ODM. Na kura tutampigia Raila Amolo Odinga, tutampigia Junet. Hizo ndio kiritimba no jinga 2020, 2022. Badala mpe Fatuma ticket ya ODM mkamunyima. Sasa ule mtu wenu mlimpea ticket, si ana aliwasha naye jiko. 2017 Peter Masara Suna West alinyimwa ticket kwa sababu nao virogosi ambao wanasunguka na baba wakitumia jina ya ODM vibaya, ati baba amesema. Peter Masara ilichaguliwa independent 2017. ODM waliosha naye ticket, waliwakisha ticket na kwa jiko ama wako wakisha nayo. Tuende Kisumu East. Honorable Sakir Sabir miaka 10 sahi independent kwa sababu gani? Ujinga ya ukabila. Saa hii wao wabunge ni wanasimama wakishutumu Ruto ya kwamba Ruto ni mkabila, ameajiri wa Kalenjin, na wanasahau ya kwamba katika ODM wanapiga kabila zingine watoke. Ndugu yangu, kura yetu ikisi kama Jaluo iweze chagua Raila Odinga akuwe president, na lazima tu change tactics yetu ya siasa. Hii ndio imemfanya baba hajawahi kuwa president kwa sababu tunapiga kifua. Ni kama nyani yenye haoni kundule, yanaona ya mwezio. Raila Amolo Odinga baada ya uchaguzi mkashutumu Junet ya kwamba aliiba pesa. Baba akasema kwamba hakuna pesa Junet aliiba, na akarudia tena Junet hajaiba pesa ya munda, hajakula pesa ya chief agents. Tumepoteza ule Masai mwenzetu Kanjori kwa sababu ubinafsi yao au karagosi ambao wanadanganya Raila Odinga. Kanjori sai hataki Raila Odinga kwa sababu gani? Nyinyi ambao mnajaribu kudanganya Raila Amolo Odinga, saa ya kupiga kura nyinyi mnashinda. Kwa nini Raila Amolo Odinga ananyang'anywa? Kwa nini mjawahi ibia baba nyinyi pia? Jinsi mnapata kura yenu. Nyinyi mnachaguliwa, alafu mnasema baba ameibiwa. Kwa nini nyinyi mjawahi ibiwa na Uhuru Kenyatta? Kwa nini mjawahi ibiwa na William Ruto? Kwa nini mjawahi ibiwa na Kibaki? Kura zenu mnapata. Ya Raila Amolo Odinga baba kama president inalala. Time imefika sisi kama vijana tutasimama na baba, tutasimama na wale viongozi ambao wanatusaidia. Hao wabunge ambao wameweka vichwa zao kuzunguka Raila Odinga na wana faida kwa Raila Odinga na wana faida kwa jamii. Time imefika watoke. Mtu mmoja ambaye anafaa kubaki katika ODM chaguliwa 27 ni only one person, James Opiyo Wandayi. Tuko na vijana wengi. Tuko na Dui Nyang, wao ni watu ambao wanajua baba kenye wanasema. Tuko na Martin Ogindo, wao ni watu ambao wanajua kenye baba wanasema. Lazima tu change. Tuko na watu kama akina Trevor Ombija, hao ni watu ambao wanajua baba anataka. Tunataka new blood in Luoland, si wale wazee ambao wanakuna mahali wanatusaidia. Tunataka akina Maji Maji, Seme constituency. Hao ndio lazima tubadilishe hao wazee yenye wasaidii Raila Amolo Odinga. Lazima baba kuwe president, si lakini si hao wazee. Yoyote ambaye anataka kutoa Junet Mohamed, toweni Junet, lakini mweke kwa akilini ya kwamba 2027 tunachagua Junet sisi kama wana Suna East constituency independent without party, na tunamleta hadi ile siku atasema kwamba ametosheka.
Junet hiyo tunajua yale mahali ambayo Junet ametuondoa. Wakati ulikuwa na shida ya mpaka, mambo kuibiana mfuko kila siku kwetu. Huyo Junet alipochaguliwa tukakuwa na amani hadi wa leo. Hakuna mtu anaiba mfugo, hakuna mambo ya mpaka sahi, hakuna mtu anauliwa kwa mpaka. Kwa sababu gani? Honorable Junet. So mtu aache kutupima na aache kutuwekea bangi ya kwamba tutasimama na Honorable Junet na tutasimama na Ali Hassan Joho. Na mandugu zangu, wache niwakumbushe wenye wanasema ya kwamba Joho na Junet watolewe kwa chama ama wapewe punishment. Nataka niwakumbushe kitu moja. Nataka leo Baba Raila Amolo Odinga, swali rahisi tu. Hii tu jaribu kuwapea hao temptation au wabunge ambao wanasema ya kwamba Junet na Joho watolewe ama wapewe punishment. Ambia wabunge ikifika kesho jioni wakuletee milioni moja moja, kama utaona hao wajinga kama watakuja. Hautawaona. Waambie nataka milioni moja moja nyinyi wabunge wangu kutoka Luoland. Hawatatoa isipokuwa ni mtu mmoja Opiyo Wandayi. Tuwache kupima watu bangi. Tuwache. Luoland kura ililala kura mingi. Hapa Nairobi kuna wale waling'ang'ana kuleta kura ya Raila Amolo Odinga hapa. Haikulala. Lakini Luoland ambaye ni home ground, ambaye ni mahali Raila Odinga anatoka, kura inalala. Alafu wanapanua mdomo zao ati tupunish Junet, tupunish Ali Hassan Joho. Ndugu zangu, kama mnataka kubaki na ODM Luoland, mjaribu kugusa Ali Hassan Joho Mombasani. Mjaribu kugusa Junet Mohamed. Time imefika tunasimama na wale ambao wanatusaidia. Hatusimami na wale viragosi wenye wananyonya damu ya baba, wenye wanakula jasho ya baba, wenye wanakaa katika uvuli wa baba, wenye wanakaa kufanya baba kuwe maskini, wao wanazidi kuwa tajiri. Na hata car wash hawajaweka kwa constituency wao yenye anasaidia vijana. Junet ameajiri watu, Ali Hassan Joho ameajiri watu. Nyinyi mwajiri nani akina nyinyi? Mmeajiri kina nani nyinyi? Mmeajiri nani? Time imefika tutasimama. Hivi ndio maana 20 nataka niwakumbushe wenye wanataka kusema kwamba kina Junet tolewe. Niwapee hesabu yenu. 2013 nilikuwa kwa ODM. Member ya ODM 2013. Tulichagua wabunge 93 kwa chini ya ODM. Magovernors tulichagua ngapi? 12 chini ya ODM. 2017 tukachagua wabunge chini ya ODM niliama. Hao waliochaguliwa wakachagua wabunge 67. Kwa nini from 93 to 67? Nini ilifanyika hapo? Kwa sababu ubinafsi ya kupiga kifua. 2022 ndio mkajaribu mkachagua wabunge 83. So saa hii mumemea mpembe, mnasema Junet tolewe. Kama kuna mtu Junet aliibia pesa yake, tuseme Junet alikuibia pesa ngapi, tukurudishie pesa yako. Sisi kama wana Suna East constituency tukurudishie pesa yako. Wachaneni na mbunge wetu. Rally ya Raila Odinga, baba akienda Lamu, kuna wabunge wamechaguliwa chini ya ODM Lamu na MCS wafanye kikao na baba kule kwao. Junet baba akikuja Migori, Junet huwa anakujanga na yeye ndiye anapanga mkutano ya baba Migori County. Mwache kutubeba mama nyinyi. Mwache kutubeba mama. Tutasimama na Junet jinsi Caleb Amisi amesema. Angalia Caleb Amisi mahali anatoka. Saboti. Kwani hakuna watu ambao wanaweza chagua mtu fulani pale na chama ingine? Kwa nini Saboti anachaguliwa Caleb Amisi na ODM? Kwa nini? Kwa sababu roho safi yenye Caleb Amisi ako nayo. Roho safi. Jinsi Caleb Amisi amesema tutasimama na Junet, tunasimama na Junet na Joho. Jinsi Ledama Olekina ameuliza nyinyi swali rahisi. Mnajenga ODM ama mnabomoa? Mnajenga Azimio ama mnabomoa? Na hiyo binafsi na kupiga kifua ndio umefanya baba hajai kuwa president kwa sababu mnadanganya baba. Hamjawahi penda baba kuwa rais. Hamjawahi taka baba Raila Amolo Odinga kuwa rais. Hamjawahi na hamjawahi penda. Wakati tunajenga baba tuangalie tulifanya makosa hapa, turekebishe 2027 baba kuwa rais. Nyinyi mnataka kutuambia tuondoe wengine, mandugu zetu. Alafu mna expect mupate kura ya Waswahili. Alafu mnataka ku expect mupate kura ya Northeastern ya Waria. Mkishatoa Junet kwa chama, hamtapata mandugu zetu. Kura ambayo mnapata Northeastern inakuja kwa juu Junet Mohamed. Mwache ujinga na mwache kumbafu. Yoyote ambaye anafikiria kwamba Junet atatolewa kwa chama ya ODM, Junet is above the law in ODM. Mkaa mkijua. Na kama mtaki, tutampeleka Junet na Ali Hassan Joho kwa Jubilee. Tuko na alternative. Mwache kutupanga bwana. Mwache kutupanga. Junet ni mbunge wetu. Yoyote ambaye anataka kufika kwamba mandugu zangu, nimekuwa Migori County kabla igawanywe kuwe Suna East na Suna West. Tulikuwa na bunge moja. Owino Likowa amefanya 0.0 nothing. Ni jirani wetu. Mahali natoka kwa ward. Hakuna, ni mzee. Bado saa hii amepewa cheo speaker county ya Migori County. Nothing done. Tutasukua tunasunguka tu wenye hawana maendeleo ndio tunaletewa. 207 tukakuja na profesa. Alitufanyia nini?
George Dache pesa alifanya nini? Alifanya nini kwa hiyo constituency? Nothing. Lazima tusimame na watu ambao wanatusaidia. Na ODM ni onyo ninawaomba wenye wanajaribu kupiga kifua. Mandugu zangu, Raila Amolo Odinga baba tunamsikiza, aidha kama mimi ni mtu ya UDA, mtu ya Jubilee, ninamsikiza baba. Kuna wenye wanatoka katika UDA sasa wanakuja kwa baba. Kwa sababu gani? Wanajua muhimu ya baba, lakini walio ndani ya baba wanaona wanatoa wengine. Sisi tunajaribu kuleta wengine washikilie baba, nyinyi mnaona chama yenu ya ODM. ODM haiwezi fanya baba kuwe president. Lazima kura ya ODM na hizi kura zingine tulete kila jamii zote tulete ndani, ndio baba kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hii ninaomba wenye wanapiga kifua, nataka tukuambia kwamba mkura ngapi bwana mnaletenga baba na ni pesa ngapi mnapeanga baba. Mandugu zangu, wacha kukua kama nyani yenye anaona kundule ya mwenzake na yake haoni. Hii blame game ya kujaribu kutisha Junet, enough is enough. Junet hajaiba pesa ya mtu. Junet hajakula pesa ya mtu. Ali Hassan Joho hajakula pesa ya mtu. So kama mnafikiria ya kwamba mnataka ku underrate Ali Hassan Joho kwa ODM na Junet Mohamed, nafikiri mnapoteza, hamjui. Nafikiri ni nyinyi nafaa Raila Amolo Odinga chunguza hao wabunge. Hao wabunge wanafanyia William Ruto. Wako na njama ya kuangusha chama yako ya ODM, wako na njama ya kuangusha chama yako na kuangusha wewe binafsi. How comes unatuambia tu wenye wanaweza kusaidia chama ati ondolewe, wenye wanaweza kusaidia Raila Odinga wanaondolewe? Mandugu zangu, Raila Amolo Odinga chunguza hawa wenye wanasema kwamba Joho na Junet waitwe kwenye komiti, hao wanafanyia William Ruto kazi usiku baba. Hiyo ndio mpango yao. Lakini ni onyo. Kumbuka Migori County, Women Rep Independent. 2013 governor ilichaguliwa PDP. Hiyo ni 2013. 2017 Peter Masara, Suna West Independent. Mukidhubutu 2022 Honorable Sheikh Abdul Junet Mohamed Independent until further notice. Hamutatupimia hewa. Hiyo siasa ya ukabila tumetoka kitambo. Na ndio maana na ushindi wa tuko na seneta ambaye ni kijana. Kijana edi ni kijana lakini akili yake ni ya mzee. Unasimama kwa matanga ya chama ya ODM. Hatunasema hapa kwetu hatutaki watu wa UDA. Alafu una expect pia ODM iuswe Rift Valley. Mandugu yangu, wewe ni kijana lakini akili yako unatumia akili ya wazee. Jaribu kutumia akili ya kijana. Jinsi Raila Amolo Odinga alifungwa kwenye gereza miaka 9 juu ya freedom and democracy, hiyo democracy inafaa kuapply kila maeneo. Jinsi unataka ODM iimbwe Mombasani, jinsi watu wa UDA wanataka ODM chama yao iimbwe Nyanza. Ni bidii yako na kufanya maendeleo na kujua kuongea na watu. Mambo ya kupiga kifua ilisha kitambo. Mwisho muheshimu Junet jinsi mnaheshimu inawea ya mama yenu. Asanteni sana.